Mtu mwema amesema jana watoto wake wanaumwa. Oh, maskini. Oh. Sina mengi ya kusema. Oh, jamani. Oh, anaga ugomvi na mtu kabisa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.
Elisifa.
Ehe.
Elisifa leo jana akuja amenifuata pale kazini kwangu navouza ndizi pale, akanifuata akaniambia watoto wangu wanaumwa, wapi James anipe hela yangu. Kwa hiyo huyu baba ana tatizo na mtu hata siku moja. Nasikitika nikisikia kwamba amekufa. Jamani, mimi sina mengi zaidi ya kusema.
Labda bibi, ulisikia tukio ameuawa kwa sababu gani?
Mimi sijajua kwamba ameuawa kwa sababu ndio nakuja sasa hivi kutoka nyumbani, lakini naachana naye jana pale kuja kumfuata mtu mwenye hela yake. Kwa hiyo sina taarifa yoyote kwamba ameuawaje. Oh, maskini ya Mungu.
Labda alikuwa ni mtu aina gani bibi?
Hakuja na matatizo yoyote na mtu, mkokoteni zake ndio ile pale, anaga ugomvi na mtu yoyote. Mtu mwema, mtu mwema. Amesema jana watoto wake wanaumwa. Oh, maskini. Oh. Sina mengi ya kusema. Oh, jamani. Oh, anaga ugomvi na mtu kabisa.
Mi jina naitwa Mama Sumaya Queen, naishi Kimandolu. Naishi Kimandolu. Kwa kweli nimesikitishwa na hili swala. Mi nimetoka nyumbani saa 11 kasoro dakika 40. Nimepigiwa, nafunga mlango nije kazini kwangu, napigiwa simu na jirani yangu, naambiwa naangalia jina Mama Vitoni, nikasema ni nini shida? Nikachukua nikapokea simu, halo. Akasema mimi siwezi kulia peke yangu, siwezi kulia, tulie wote, tunaomba tulie wote. Nikamwambia nini shida Mama Antoni? Akaniambia Akwi ameuawa. Kwa kweli niliumia sana. Nikatoka hapo nikaanza kukimbia, sikujalisha kuna migomba kuna nini, nilikimbia sana mpaka hapa kazini. Nikufika nikamwambia nini shida Mama Antoni? Akaniambia ameshauawa. Yuko wapi? Amepelekwa mochwari. Basi nikaanza kulia, nimelia sana, nimeshindwa kufungua mlango, sikukuta mtu yoyote hapa. Nikafungua milango, nikasimama, tukaanza kuongea na jirani yangu, akaniambia siwezi kulia peke yangu. Nikamwambia nini shida? Akaniambia mimi nimesikia alienda kusuluhisha ugomvi wa mtu, kusuluhisha ugomvi wa mtu, alivyoachana nao watu wameachana kupigana, amerudi huku kwenye ulinzi wake, amelala. Mwisho wa muda huyo mtu amemvizia saa 8, amemvizia saa 8, kumvizia saa 8 kampiga nondo kichwani, kumpiga nondo kichwani, hapo hapo alianza kukata umauti wake.
Naitwa Msafiri, mimi ni fundi na niko hapa Kimandoni na shona, lakini sasa nikaa kupigiwa simu na jirani yangu anaitwa Mama Toni, akanisema Akwi amefariki kwa kupigwa. Ina maana kwamba kuna mahali alipita akakuta ugomvi, ikabidi asuluhishe, lakini baada ya kusuluhisha yule jamaa kumbe ana kinyongo, akamfuatilia Akwi nyuma kwa nyuma hivi. Baada ya hapo alimkuta amekaa, nafikiri katika kukaa labda alikuwa anasinzia, akampiga na kitu kizito kichwani na kupoteza uhai.
Labda ugomvi ulikuwa unatokea maeneo gani na alikuwa anafanya nini hasa?
Ni mtaa huu wa Kimandolu. Ina maana katika kupitapita akakuta ugomvi, ndio akasema ngoja nisuluhishe. Baada ya hapo, kumbe yule bwana anao kinyongo, ikabidi akamfuatilia, akaja akampiga na kitu kizito kichwani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.